Kuipongeza sana kamati ya usalama ya wilaya yangu ya Micheweni kwa juhudi na jitihada kubwa ambazo tunaendelea nazo. Kwa kweli niseme miongoni mwa operesheni zetu ambazo tunaendelea nazo leo hii, tumeweza kufanikiwa kukamata pesa ambazo zinasadikika kwamba hizo ni pesa feki, noti zisizopungua 11, noti za 10,000 10,000. Kiukweli hili jambo kwa kweli linanisikitisha sana kuona kwamba mwananchi anajipatia kipato kwa njia ambazo hazistahiki. Lakini chengine niendelee kuambia sasa, kwa sababu noti zile zilipatikana pale ambapo mtoto wa miaka 12 katumwa dukani na mama yake kwenda kununua mchele kilo 50. Kwa hiyo bahati nzuri tu mwenye duka aliweza kugundua ile hali, lakini pia kwa bahati nzuri na sisi kamati ya usalama tuliweza kufanikiwa kumpata mhusika wa tukio lile. Na mhusika huyu kwa kweli ni mtu ambaye ni matata katika wilaya yetu ya Micheweni, na anathubutu kusema mwaka mmoja uliopita nilikesha naye usiku mzima kwa kesi ya ng'ombe, na hii leo sasa anatuingizia pesa feki katika wilaya yetu. Kwa hiyo ni viombe vyombo vya sheria vifuate mkondo wake, sheria iweze kumwajibikia kijana huyu ambaye sasa anaipelekea Micheweni wetu kuweza kutuyumbisha kwenye masuala ya kiuchumi. Lakini chengine niendelee kuambia kina mama, kwa sababu mama alimpa mtoto wake pesa ende akanunue mchele, lakini mama yule yule kwa vile anampenda mume wake, anamlinda mume wake, anaendelea kutudanganya kwamba pesa zile kaokota. Kwa hiyo niwaombe sasa akina mama, kwa sababu sisi akina mama ndio ambao tunaficha maovu ya wanaume zetu, tunaficha maovu ya waume zetu. Kwa hiyo niendelee kuambia akina mama wenzangu, pale ambapo mume anafanya maovu, japo kwamba unampenda kiasi gani, mume yule mtolee taarifa, kwa sababu kama huyu ni mhujumu wa uchumi wetu. Kwa hiyo kama we mama utamfichia mama, wewe na wewe utahusika katika mambo kama haya. Lakini chengine tuendelee kupeana elimu, kuhakikisha kwamba elimu hii ya pesa bandia inamfikia kila mmoja, kwa sababu mimi natambua kwamba katika wilaya yangu kuna maeneo yamejitenga, kwa mfano Kiuyu Mbuyuni, kwa mfano Mkia wa Ng'ombe. Kwa hiyo wananchi walioko kule ni lazima waweze kupatiwa elimu ya kuweza kuzitambua pesa ambazo ni halali na pesa ambazo ni bandia. Lakini chengine niendelee kuwashukuru sana wananchi, pia niwaambie tuendelee kupeana mashirikiano kuhakikisha wilaya yetu ya Micheweni inaondokana na vitendo viovu vyote. Lakini pia ile slogani yetu inayosema wilaya ya Micheweni tusonge mbele kwa maendeleo, basi hawa wahujumu wa uchumi wasiturejeshe nyuma, sisi tusonge mbele kwenye suala zima la kimaendeleo.